Hapa Biblia inasemaje?
Biblia iliniambia ya kuwa kuna vyakula ambavyo sisi kama binadamu hatupaswi kukula.
Ndio. Aha.
Yalikuwa katika sheria ya Musa.
Asante.
Chakula hivi ni kama sungura,
Kama sungura.
nguruwe,
Aha.
sungura, nguruwe.
Aha.
Kwa Uislamu, swali langu laenda hivi: kwa Uislamu waruhusiwa kula chakula kama hizi?
Ndio. Ngoja, we kafiri, kwa nini umekubali ile verse ukachagua kusoma Biblia? Kwa nini ukusoma Qurani na unatafuta ukweli? Mbona unabagua vitabu?
Yangu iko hivi, mimi mwenyewe,
We ngoja kidogo, unajua kuna vile mimi nakuona. Inakuwaje we kafiri usome Biblia ukubali hiyo verse ukuje uulize Muislamu swali? Kwa nini wewe, na nikukuuliza kwa nini unasema unatafuta ukweli? Kwa nini ukweli hiyo hukuitafuta kwa Qurani?
wacha nikupe jibu langu.
Hebu lete hiyo jibu.
Unajua Biblia siku hizi yapatikana kila translation, kila mahali, kila mtu anayo,
Hata Qurani ni hivyo.
lakini Quran mingi mimi hupata imeandikwa na Kiarabu, wasielewi.
Hebu msongeshe hiyo hapo na msongeshe baruani tuone hiyo ni lugha gani. Songesha hiyo hapo Farsi, songesha baruani. Kama kuna Nasr Hamis msongeshe, kama kuna Mayunga weka yote hapo.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Mwenyezi Mungu. Katika Biblia tunaona hiyo jambo haifai.
Sikia kule kona ile na kona hii, kaa mbali na generator.
Hebu andiko gani haifai kumwombea mtume rehema?
Pale pale kwa hiyo kona, enda naye.
Mtu ambaye hayuko duniani, sawa, hawezi toa fidia,
Subiri. Yesu yuko duniani, yuko mbinguni.
ako mbinguni.
12:7 Mathayo. Sikiliza hiyo.
Anasikiza.
12:7 Mathayo.
12:7 Mathayo.
Ndio.
Sadaka nasoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Ndio. Sikiliza vizuri Daudi. Yesu anasema kama ungejua maana yake maneno haya.
nataka rehema wala si sadaka.
Sitaki nini? Mpe.
Anayo.
Wewe Daudi unampea Yesu rehema?
Rehema, nini maana ya rehema?
Ni kumtakia nini?
Nini?
Ni kumswalia nani?
Nasikiza. Sasa unaniuliza ama unanieleza?
Nauliza hivi. Mpe maiki arudie tena.
Haya, anayo.
Nasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Daudi umejifanya chizi mapema, na mimi pia ndajifanya chizi tu mapema. Soma hiyo.
inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Sikiliza vizuri, nimekuambia tunaswalia Mtume Muhammad kumtakia rehema na amani kwa kazi aliyoifanya ili mimi nikapata Uislamu. Sasa namtakia rehema. Soma hiyo, pitiliza. Yesu anauliza kwamba atiwa Biblia imekataza mtu ambaye hayuko duniani kuombewa rehema. Kwa kuwa Yesu hayuko duniani, tusikilize naye anasema ombewe nini. Twende.
inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ehe. Safi. Mama mpe.
Anayo.
Yesu naye anasema anataka nini?
Rehema, watu warehemiane, kwani kuna shida gani hapo?
Yeye anataka nini?
Sisi ambao ni wanafunzi wake turehemiane.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Sikilize kwa makini.
Ndio.
Inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema.
Aha. Safi. Mpe.
Anayo.
Nani anataka rehema?
Anasema anataka rehema.
Nani? Nani?
Mwokozi Masihi.
Nani huyo?
Nani? Si nimesema Mwokozi Masihi.
Nani? Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Yahshua kwa lugha ya Kiebrania.
Na jina lake la wao wengine?
Anaitwa Yesu ama Isa kwa lugha yenu.
Safi. Kumbe huyo Yesu ambaye ni sijui Mesia wako anasema aombewe nini?
Mnamuita hivyo. Ndio? Si ati aombee wapi aombewe.
Sawa, anataka nini?
Unaongeza kwa nini maandiko?
Sawa, anataka nini?
Amesema anataka rehema.
Sasa wewe unamrehemu vipi?
Anataka rehema kwetu sisi.
Unamrehemu vipi?
Ndio hivi sasa.
Aha.
Anataka rehema kivipi? Sisi wenyewe wanafunzi wake. Si anazungumzia wanafunzi hapo.
Wewe ni mwanafunzi.
Ama watu walikuwa hapo, wale walikuwa hapo, subiri. Wale walikuwa hapo anawaambia nataka rehema, sawa?
Hataki nini?
Mrehemiane nyinyi wenyewe, hata yeye mwenyewe.
Hataki. Rudia, rudia tena, rudia.
Wakati
Usianze ujanja kijana. Yaani mimi ujanja Ndio nimekuambia mimi usinifananishe na hao unataka kunifananisha. Mimi niko kivyangu kabisa. Rudia tena.
Inasema lakini
Mimi nilikuambia Daudi, tena narudia. Siwezi kukaa kanisani alafu uje sasa kuniletea ujanja. Ujanja una. Soma hiyo. Ndio.
kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema.
Safi. Mpe.
Anayo.
Nataka nini?
Anataka rehema.
Unamrehemuaje Yesu?
Kwani anasema ni yeye anataka rehema?
Hebu rudia tena.
Arudie tena.
Kiswahili mtihani kwake huyu.
Nimekwambia unajifanya chizi, utaniona pia mimi ni chizi. Soma hiyo.
Inasema lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Ehe. Ehe. Ndio. Mimi nataka, sikiliza, si anataka. Mimi nataka, mimi mpe, mpe, mpe.
nataka anayo.
Yesu anaripoti nini?
Anataka rehema wakati yako uhai.
Nini? Unamrehemu vipi?
Sasa subiri kidogo. Kidogo hapo alikuwa wapi akisema hivyo?
Sijui.
Hata mimi sijui. Sasa sikiza, Biblia akasema once mtu amekufa faili yake imefungwa, na tunaona ya kwamba hakuna mtu mmoja, ndio nakuelezea, ndio natoa andiko.
Hebu andiko gani? Andiko gani? Andiko gani? Toa. Toa.
Hakuna mtu anaweza toa fidia kwa mtu ambaye tayari ameondoka duniani.
Ndio.
Zaburi 146 anzia aya 3 hadi ya 4.
Mpe mic. Wewe unakimbia Yesu ati Yesu hataki wewe, mpe mic Daudi. Daudi, kabla nitoe hilo andiko, nilikuuliza Yesu yuko wapi?
Yumo mbinguni.
Kwa hivyo Yesu yuko wapi?
Yumo mbinguni.
Na tunasoma andiko Yesu akiwa mbinguni, anasema afanywe nini?
Ati akiwa mbinguni, alikuwa hapa duniani akisema hivyo.
Na saizi yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Lakini kabla hiyo akiwa mbinguni, anasema anataka nini?
Wewe ambao unamswalia ama unamswalia ako wapi?
Taratibu kwanza, subiri, taratibu.
Kidogo. Taratibu tunaenda.
Sikiliza, mimi nimekuuliza, subiri kwanza Daudi.
Ndio.
Yaani ni mapema kutaka kunikimbia.
Siwezi kukimbia.
Ndio nauliza hivi, subiri, unikimbii.
Nikukimbie mimi kweli? Nikukimbia nini?
Rudia andiko sasa.
Arudie andiko.
Kama unikimbii, rudia.
Inasema
12:7. Hapo uchomoki.
hapa tupo.
Na umuoneshe Chalo kwa sababu naye Chalo kweli kule kanisani anawaambia toa ndugu, toa dada. Alafu anawaambia na hii sadaka ni ya Bwana Yesu. Chalo, sikiliza, Yesu anasema hataki sadaka mahali. Soma hiyo.
Haya inasema
Uandike kwa hiyo notebook yako. Fanya haraka.
lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Ndio. Safi? Eh?
nataka rehema wala si sadaka.
Ndio. Mpe.
Ana
Yesu anataka nini?
Anataka rehema. Kuna shida gani hapo?
Unamrehemu vipi?
Anataka rehema kivipi?
Ndio hivyo sasa. Ehe.
Anataka rehema kwa kina nani? Ni kwetu sisi, anatuambia anataka rehema.
Ndio tunamrehemu vipi?
Sisi wenyewe tunarehemiana.
Wachana na nyinyi.
Ngoja hapo ukimbii si nini?
Hebu Daudi, tusiargue sana.
Hata tuwezi argue.
Na kuuliza, Yesu anasema mumuombee rahma ama anataka rehema?
Mimi kwanza sipendi. Kwanza mimi sipendi argument. Sasa sikiza.
Anataka nini Yesu?
Anataka rehema.
Unamrehemu vipi?
Anataka rehema kwa kina nani? Itoke kwa kina nani?
Haya, mpe huyo nikuoneshe kwa kina nani.
Haya. Na
Chukua maiki, unasemaje?
Oh, unasema anataka rehema kivipi?
Ndiyo nakuuliza.
Si ndio?
Ehe.
Anataka tufuate njia zake kwanza.
Sawa, wewe unafuata njia yake.
Mafundisho yake tunafuata kwani?
Haya, vizuri. Siku ya Sabato wewe unaingia wapi?
Sinaingia sinagogi, kwani kuna shida gani hapo?
Ala, kwa hivyo wewe unaenda msikiti, si ndio?
Msikiti, wewe usiseme sinagogi ni msikiti.
Si mimi nasema.
Walimu wote wameshindwa kuthibitisha, wewe unaweza.
Omari, fungua Biblia.
Afungue.
Fungua.
Fungua Biblia.
Fungua Biblia.
Maelezo yake sio aya.
Wewe umesema aje?
Nimesema.
Sasa si mimi.
Hata sio.
Fungua hiyo.
Ama nimsomee. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpe maiki yako. Kumbe Biblia waliotafsiri wanatuambia sinagogi ni nini?
Ni haya. Msikiti wa Wayahudi.
Sawa, Wayahudi ni dini, ni kabila.
Wayahudi ni dini na pia ni kabila.
Andiko gani? Andiko, ala, subiri kwanza bwana.
Andiko gani?
Subiri. Nauliza hivi, sinagogi ni nini?
Ndio. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Vizuri. Kumbe Yesu alipokuwa duniani aliingia ndani ya ambaye ni vizuri.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Na wewe ukiwa duniani, sawa, wewe ukiwa duniani unaingia wapi?
Kwa mujibu wa maelezo, Si sinagogi.
Ambayo kwa Kiswahili ni
Kwa maelezo sawa, ni msikiti.
ndio hiyo maelezo ambayo, subiri taratibu. Kwa hivyo Daudi anaingiaga ndani ya
Ali, sasa sikiza, lazima nikuite na wewe yako.
usiniite, nauliza hivi, subiri kidogo, subiri, tunaenda taratibu, tumeshaelewana.
Tunaenda taratibu. Kwa mujibu
Kumbe wewe Daudi Siku ya Sabato unaingia ndani ya sinagogi.
Subiri, twende taratibu eh.
Ndio.
Hebu kwanza tusomee maelezo ya Biblia hapa.
Si umesoma?
Ni sawa, si tusomee hapa. Sikimbie ndugu yangu.
Oh, dibaji. Kumbe wewe pia umekubali dibaji Biblia imetengenezwa.
Tusomee ndugu hapo. Tusomee hapo.
Wapi hapo?
Anajua nimemuonyesha.
Muoneshe. Yaani wewe Daudi tunasema unaendaga msikitini. Inna lillahi. Yaani wewe leo unakuwa unaendaga msikitini wewe. Unaingilia wapi?
Hatari sana.
Hebu mpe maiki kidogo kabla usome hiyo maelezo. Daudi, wewe hiyo msikiti unaingiaga?
Ngoja hapa tukimbie, asome maelezo.
Sawa, tunasoma.
Wenye kutafsiri Biblia wamesema hiyo kazi haikuwa ngumu.
Sawa. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi bana, ilikuwa kazi ngumu. Na maneno mengine walitafutililia kama kusema sinagogi msikiti, sawa eh?
Kwa hivyo waliotafsiri Biblia walidanganya watu kuambia sinagogi ni nini?
Walidanganya hapo, sina taashishi kukuambia.
Kwa hivyo unatuambia Biblia inaongea nini?
Nini? Watafsiri hapo katika hiyo nini?
Ndiyo hao watafsiri ambayo ni wasomi, unatuambia walidanganya kwa kusema sinagogi ni nini?
Si ndio? Hapo hakusema mzuri.
Sisemi vizuri, nauliza ina maana walidanganya sinagogi ni nini?
Walidanganya kusema sinagogi msikiti.
Kwa hivyo wewe unamaanisha unatangazia watu Biblia iko na Biblia iko na
Nini? Kwa mujibu, kusubiri, tuende taratibu eh. Kuna kitu kinaitwa sinagogi, kuna kanisa na kuna msikiti.
ndio
Sawa eh? Hizo vitu ngapi? Tatu. Na wale ambao wanaingia kufanyia ibada huko ndani ni watu tofauti. Subiri.
Ukisikia jina msikiti ni lugha gani?
Kwanza tusomee Qur'ani 22:40.
Nasema sawa, subiri kwanza.
Barwani tafsiri ya Qur'an. Na hiyo siruke, ngoja kidogo Ali.
Nauliza aje? Mimi najua mahali unaenda.
Nimetoa aya Qur'ani 22 aya 40.
Subiri.
Tafsiri ya Barwani.
Inasomwa, inasomwa, inasomwa.
Asome.
Nauliza hivi, kwa Kiswahili ukisikia msikiti ni Kiswahili si Kiswahili?
Si ni Kiswahili?
Safi.
Ndio.
Na kwa Kizungu vizuri.
Kwa Kizungu si ni mosque.
Ukisikia sinagogi ni lugha gani?
Sinagogi.
Ni lugha gani?
Labda Kiyahudi.
Vizuri. Kwa hivyo hao Wayahudi kwa Kiswahili nyumba yao inaitwaje?
Ndio. Hakuna sinagogi ni sinagogi. Si umeuliza naenda wapi nikakwambia sinagogi. Ngoja mzee, pole pole mzee. Sasa atusomee Qur'ani, Qur'ani 22:40.
Ngapi? Mpe asome.
Tafsiri ya Barwani.
Lakini umenifurahisha sana, Mkristo wa kwanza kukubali Biblia ina uongo. Mpe maiki asome.
Tafsiri iko na tatizo ndugu yangu.
Original iko wapi?
Nani aliyekataa? Kuna tafsiri mingi, tafsiri mingi.
Original iko wapi? Original iko wapi? Original ni gani?
Si atusomee.
Na kwanza original ni gani?
Ngoja atusomee aya, hata kupoteza muda.
Atusomee alafu useme original.
Atusomee aya.
Si muda tunapo unajitetea wewe. Wewe mali ulikuwa hiyo una. Hiyo ya Biblia imefanywa uongo, ulikuwa hata Chalo alikuwa hajaisikia hiyo.
Hata chalo.
Alikuwa anasema Chalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu Chalo inakuwa na uongo.
Hatari.
Soma hiyo.
22
40.
Tafsiri ya Barwani 22:40.
Soma hiyo. Daudi, nilikuwa nakuuliza kabla msomaji afike hapo.
Naam. Ehe.
Wewe hii msikiti yako ambayo umesema unaingia msikitini.
Mimi siingii msikiti.
Ala, si mmemwona huyu, hebu subiri.
Naingia sinagogi. Sinagogi zilikuwa kabla Uislamu uje ndugu yangu.
Kwani Uislamu umekuja na nani?
Si umekuja na Nabii Muhammad.
Katoa wapi?
Sijui mali ametoa, labda tueleze. Unajua mimi si ufuati.
Saizi hiyo kitabu ni nani amekuja nayo hapo yenye ulikuwa unasoma?
Hii si mimi ndio nimekuja nayo.
Umetoa wapi?
Si nimenunua kwa duka zenu.
Ala, kwa hivyo kuna mahali umetoa ndio ukakuja nayo wapi?
Si ndio?
Kumbe Muhammad kaja nayo Uislamu, lakini kuna mahali alifanya nini?
Alitoa, sijui ni wapi.
Sasa hapo alitoa ndio tunataka tuende tujue ni wapi.
Hapo alitoa, utatuonyesha pia wewe.
Ndio nakuonesha, somewa hiyo aya yako.
Haya, some.
Wewe ni mjanja kidogo sana mzee wangu. Vijana ujanja wako ni mchache sana. Soma hiyo.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha. Unakuja naye anakuanzilisha. Muhammad hajaanzilisha Uislamu. Kaja nao. Hebu mpe maiki. Hatunasema kafanyeje?
Asome haya.
Soma haya. Mjanja wewe.
Inasema wale ambao wametolewa manyumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wamesema, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. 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 Na. Na. Aha. Mpe maiki.
Anayo.
Tafsiri wa Qur'ani ambaye ni Al-Farsi Barwani, mwanachuoni mkubwa sana na tumemheshimu sana, ametafsiri kwamba kuna majumba matatu, kuna msikiti, kuna sinagogi na kuna kanisa.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo aya ni ya kweli ama ni ya uongo?
Aya gani?
Hiyo amesoma hapo ya Qur'ani.
Wewe umeitoa ndani ya nini? Ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Nakuuliza ya ukweli ama ya uongo?
Ni ya kweli, ni ya kweli.
Sema ndio ama la, ni ya kweli. Kwa hivyo kuna msikiti, kuna sinagogi na kuna kanisa.
Unasemaje? Sawa.
Sasa wewe unataka kuweka msikiti kuwa sinagogi?
Taratibu, taratibu.
Haiwezi.
Qur'ani ndio imesema sinagogi ni msikiti ama ni Biblia?
Haiwezi.
Nauliza hivi.
Qur'ani
Subiri. Huko mimi yaani unaona mimi ukiniuliza swali sijifichi.
hata siwezi taka ujifiche na kutoa huko kwenye unataka kujificha.
Nimekujibu. Sasa nakuuliza swali, subiri.
Uliza swali.
Nakuuliza, kilichosema sinagogi ni msikiti ni kitabu gani?
Ndio. Aya gani? Umetoa aya gani?
Aya gani? Mpe huyo nikuonesha aya gani.
Aya gani? Atusomee aya gani?
Soma hiyo. Soma hapo.
Inasema akaenda Nazareti
Ehe. Soma hiyo, maelezo iko ndani ya nini?
ya Biblia.
Ni Biblia sio Biblia?
Ni Biblia, ni Biblia inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Soma hiyo. Ehe. Ndio. Ehe, mpe mic.
Anayo
Hiyo maelezo iko ndani ya nini?
Biblia iko na vitabu ngapi? Iko na vitabu mingi. Sasa nataka aseme ni kitabu gani amesoma.
Daudi. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo.
Wewe unataka tuende kwenye tuende kidogo.
Kasoma dictionary ya Biblia.
Nani mwenye kusema dictionary ya Biblia andikwe? Nani kuamrisha?
Ni waandishi
Basi waandishi wako na tatizo.
walivyofikiria kuandika Biblia mzima tu.
Waandishi wako na tatizo ndugu yangu.
Oh, kwa hivyo walioandika Biblia wamekosea.
Sasa kuna kuandika, kuna tafsiri, sawa? Mtafsiri wa hii Qur'ani ya Baruani utapata kuna labda hawajafikiana na Farsi, sawa eh?
Fanya hivi Daudi.
Ndiposa subiri, wewe ukisoma unasema nisomee tafsiri ya Baruani, nisomee tafsiri ya Farsi. Mbona usisomee hiyo aya katika hiyo hiyo tu Qur'an tafsiri yake?
Sasa nikuulize swali.
Niulize ndugu yangu.
Hiyo Qur'ani iko na lugha ngapi hapo?
Gani?
Hiyo Qur'ani yenye umesoma.
Si ni Kiswahili?
Na tofauti hapo kando kuna nini?
Kuna Kiarabu.
Ni lugha gani hiyo?
Nini?
Hiyo yenye iko kando.
Si nimesema Kiarabu, kwani kuna shida gani?
Ndio nauliza, Qur'ani iliteremka na lugha gani?
Nieleze. Mimi sijui Qur'ani iliteremka na si wewe ndio unasoma Qur'ani?
Haujui? Aha, mpe huyo.
Ah, nimempa.
12:1.
Asoma.
Usiwe kijana mjanja. Umesema hiyo Biblia ni tafsiri. Omari muitishe original akupe.
alete original hapa
Hebu tupatie Biblia original hapo.
ikiwa na Kiyahudi.
Tupe, kwa sababu wewe umepotea na tafsiri jahannam direct. Sasa original ya kukurudisha kwa laini iko wapi? Soma hiyo.
Inasema Alif Lam Ra, hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Ehe. Sawa. Safi. Maliza.
Inasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu.
Ndio. Kwa mpe mic.
Anayo
Original language ya Qur'ani ni lugha gani?
Nimesikia imesomwa ni Kiarabu.
Sasa ndio nikakwambia huyo mtafsiri wa hiyo Baruani aliandika Kiswahili na Kiarabu. Ili kama alikosea kwa Kiswahili, tunarudi kwa lugha.
Ehe.
Tunarudi kwa lugha na kuuliza, tunarudi kwa lugha.
Unaniuliza ama unaelezea? Mimi nitarudi aje? Kwani nyinyi mnarudi, si mimi. Mimi narudi kwa lugha gani?
Ndio tunarudi kwa lugha gani?
Kiarabu sio ama?
Kwa kuwa yeye ameweka hapo kando, kama alikosea ndio turudi kwa original scripture.
Ehe. Na sasa mwenye kuteremsha Qur'ani kwa Kiarabu, hakuna lugha nyingine anajua isipokuwa Kiarabu.
Ulikuwa unataka ateremshe na lugha gani?
Eh?
Ulikuwa unataka ateremshe na lugha gani?
Kuna lugha nyingi.
Ndio, Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Korani.
Ndio.
Wewe unaonaje ungekuwa Mmeru alafu teremshiwe Kiarabu?
Eh? Haingeweza, inge make sense.
Asante sana. Kwa kuwa Muhammad alikuwa Mwarabu, ndio maana yake akateremshiwa nini?
Ndio. Ndio.
Sio ndio?
Kwani yeye ndio mtume peke yake?
Nani?
Kuna watume wengi wametangulia.
Kama nani?
Torati kateremshwa kwa lugha gani?
Kama nani?
Kama Musa.
Kapewa Torati na lugha gani?
Ndio nakuuliza, kateremshwa kwa lugha gani?
Ndio wewe nakuuliza, Musa amezaliwa wapi?
Subiri.
Taratibu.
Nimeuliza.
Sawa, Musa amezaliwa nchi gani?
Musa kapewa Torati dogo taratibu.
Amezaliwa nchi gani?
Kapewa Torati kwa lugha gani?
Ehe. Ndio nakuuliza hivi, alizaliwa wapi?
Sina habari mahali alizaliwa.
Haujui? Chukua maiki Omari.
Haya, chukua mic.
Unajua Daudi wewe ni mjanja sana. Wewe unadhania ukisema Musa alizaliwa Misri kwa Waarabu mimi nitafaidika?
wanakimbia.
Siwezi kufaidika chochote rafiki yangu. Na wote waliteremshiwa na vitabu na Kiarabu kwa sababu walikuwa Waarabu. Kwani Iraq kuna Wameru? Hebu mpe maiki. Mahali Ibrahimu ametoka kuna Wameru?
Kwani kuna wanini?
Kuna nani huko?
Si kuna Waarabu?
Hebu mpe maiki huyo sasa.
Anayo.
Sasa kumbe wewe unakimbia kimbia nini? Ulikuwa unachokimbia ni nini? Yesu peke yake ndiye alipewa Aramaic language. 5:10 Mathayo. Sikiliza Aramaic language.
5 ni 10 Mathayo
Ndio. Na hiyo Kiswahili unaongea imetoka kwa hiyo Aramaic language na Kiarabu na Bantu. Soma hiyo.
5:10 Mathayo inasema heri wenye kuudhiwa.
Ndio. 10:5.
10:5 Sadakta 10:5 inasema hivi, hao thenashara
Ndio. Aha. Ndio. Sikiliza vizuri, hao thenashara mpe.
Hiyo ni lugha gani?
Hii tafsiri imesema Kiarabu, biashara ya Kiarabu.
Hebu subiri kidogo. Hiyo ni lugha gani?
Kiarabu.
Ala, kumbe ndani ya Biblia kuna lugha gani?
Wewe kuna Kiarabu, kwani kuna shida gani hapo kuwa na Kiarabu?
Haya, mpe maiki huyo. Kumbe hata Yesu aliteremshiwa na Kiarabu.
Sasa sitaki tutoke mahali tulikuwa. Wewe umesema sinagogi msikiti, umeshindwa kupitisha.
Sio mimi.
Subiri, umesoma kamusi ya Biblia.
Usinisingizie. Ya nini? Kwa hivyo kamusi ya Biblia nani ali?
Nani aliamrisha kamusi iandikwe? Nani ameamrisha kamusi kaandikwa?
Waandishi ambao waliandika Biblia.
Basi na waliamrishwa na nani?
Mpe huyo.
Haya nayo.
Hebu soma hapo waliamrishwa na nani? Mpe soma hapo.
Dibaji inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ehe. Eh. Ndio.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Eh. Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu.
Eh. Ndio. Eh. Au hebu mpe. Kumbe walikuwa wanafanya nini?
Si wanafikiria.
Kumbe
Kwa hivyo hata sinagogi walifanya nini?
walifikiria.
Walifikiria tu sinagogi si msikiti ndugu yangu.
Oh, wakasema ni nini?
Kwanza Wayahudi ndio wanaingia kwa sinagogi.
Auliza swali lingine.
Sawa, subiri.
Sawa, uliza swali lingine.
Wayahudi ndio wanaingia kwa sinagogi.
Sawa, uliza swali lingine Wayahudi.
Hapa tumeelewana.
Wewe uliza swali.
Kwa hivyo kusema sinagogi msikiti hiyo ni hatia.
Wacha rarua Biblia.
Siwezi rarua.
Rarua.
Mbona nirarue? Hiyo maelezo.
Uliza swali lingine.
Okay. Sasa kwanza tumeona ya kwamba
Aha.
mtu wakati hapo uhai matendo yake anaambatana nayo kaburini.
Eh.
Akiwa ni mwenye haki basi matendo yake yatahukumiwa kupitia.
Mpishe huyo Mkristo akae hapo chini. Mpisheni hapo nyuma. Mpishe huyo mzee.
Ndio hapa mzee.
Yuko wapi? Ehe, uliza swali lako.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba wakati umesafiri ama umeingia kaburini, matendo yako yanakufuata.
Eh. Ndio. Ehe.
Sasa katika hali ya kusema ati labda mnamuombea mtu
Uliza swali huko aturudi, uliza swali.
huko ushaelewa huko Huko umeelewa?
Uliza swali wewe, uliza swali. Una swali?
Nina swali.
Hebu mpatie Chalo kidogo, ulize swali moja. Si umelamba kwanza, mpe Chalo. Chalo, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naam.
Asante, karibu kwa mkutano. Unaitwa Charles nani?
Sio Charles,
Chalo nani?
Pastor Alphonse Chalo.
Uko na swali gani leo Chalo?
Jana tulikuwa tunaongea juu ya sword verse, na tukafika mahali hiyo sitarudia kwa leo, lakini niko na swali tofauti kidogo.
Sawa, uliza swali lingine. Uliza hiyo tofauti.
Swali la leo ni kuhusu scale verse. Scale verse ni Quran.
Aha. Aha.
Ukitaka utasoma Quran sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9, tusomewe.
Msomee Chalo, ulize swali. 7-8.
Inasema Korani 7, 8 na 9.
Aha.
Haya, acha nimsomee kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema na siku hiyo kipimo kitakuwa sawasawa kabisa, na itakulipiwa wala mtu amali zake.
Eh. Ndio. Eh.
Inasema basi watakaokuwa na uzani mzito hao ndio watakaofaulu.
Ndio. Eh. Mpe Chalo.
Na pia tusomewe Quran sura ya 23 kuanzia mstari wa 102 hadi 103.
Eh. Eh. Patia kusomea.
Inasema ama wale ambao mizani ya amali zao nzuri itakuwa nzito, hao ndio wenye kufaulu, na wale ambao mizani yao itakuwa nyepesi, hao ndio waliozitia hasara nafsi zao.
Eh. Aha. Eh. Mpe mic.
Pia tusomewe Qurani sura ya kwanza sura ya 101 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 11.
Eh. Aha. Eh. Ngapi? 101.
Sura 101 mstari wa 6 hadi 11.
Aha. Haya, uulize swali. Unajua umetoa maandiko mengi.
Ndio sasa nauliza swali.
Mpe akusomee. Wacha akusomee, uulize swali Chalo. Na Chalo, nilikuwa nataka ungeniambia pia wewe kama umenifanya haraka kidogo man.
Inasema hivi, msiba ugongao nyoyo, yaani kiama.
Aha. Eh. Aha.
Msiba ugongao nyoyo ni upi huo?
Eh. Ndio.
Inasema ni jambo gani litakalokujulisha hata ukaujua ni upi huo msiba unaogonga nyoyo?
Eh. Eh. Eh.
Inasema siku ambayo watu watakuwa kama madudu, watoto wa nzige,
Eh. Aha.
Ndio.
waliotawanywa.
Aha.
Inasema na milima itakuwa kama sufi zilizochinguliwa zikawa zinapeperuka.
Ndio.
Basi yule ambaye mizani yake itakuwa nzito,
Aha. Ama endelee Chalo.
inasema huyo atakuwa katika maisha yanayopendeza, na yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, huyo maskani yake yatakuwa katika huo moto.
Ndio. Aha. Malizia.
Inasema ni jambo gani litakalokujulisha hata ukaujua ni nini hiyo haiwai?
Aha.
Inasema ni moto wakao kwa ukali kweli kweli.
Mpe mic.
Sasa kulingana na hizo verse tumesoma za Quran zinaelezea vizuri about scale verse.
Ndio.
Na kuna hii swala nataka tukuwe tuna discuss for a few minutes remaining. Biblia nayo inaongea, iko na contradiction, yani haisemi vile Korani inasema directly.
Biblia.
Biblia
Kwa hivyo iko na contradiction.
yani kuna contradiction iko mahali, na nataka tuiweke dhahiri, tujue matendo yetu ndio tutufanye tuingie mbinguni ama ni neema ya Kristo ndio tutufanye tuingie mbinguni?
Hebu kidogo. Hiyo ndio swali.
Hiyo ndio swali.
Haya. Abdulrazaki kuja ujibu hii swali, lakini kabla, hebu Muislamu kunja ngumi. Sikiliza, huyu ni kasisi wa kanisani anasema Biblia iko na uongo na inagongana. Kunja ngumi Muislamu. Nataka yani Waislamu hapa nyinyi mnakataa kupiga takbiri, kuna watu wako makaburini wanatamani wangekuwa hai wamtukuze Mwenyezi Mungu. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar
Takbiri Waislamu. Hamjakula au nini ndugu zanguni? Tunatukuza Mungu. Kama ni mziki kweli mungekuwa ama TikTok unaangalia kitu, ungekuwa una smile kweli.
sana.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu tukuduka, yani kohoa kidogo Muislamu. Kunja ngumi. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbiri. Takbiri. Huyu ni mchungaji kanisani huyu. Amekubali Biblia ina uongo na ikaharibiwa. Sasa subiri, usiinue mkono kama traffic. Hapa hakuna gari. Abdulrazaki kijana anauliza kwamba watu wanaingia paradise kwa neema ya Yesu au kwa matendo yao. Hebu mjibu hiyo swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa man da'a bi da'wati ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpatie Chalo mai.
Chalo anayo
Chalo. Naam. Wanadamu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili ya kufanya ibada. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuangalia sisi matendo yetu yote tunayofanya. Sasa kama utafanya matendo mema, wewe utalipwa na hiyo mema ambayo umefanya hapa siku ya mwisho. Ukifanya maovu, utalipwa hayo maovu siku ya mwisho. Hiyo ni kulingana na Qur'an. Kwa hivyo kama Mkristo lazima ujue ya kwamba Muislamu anaamini ya kwamba akifanya mema atalipwa hayo mema anayofanya. Mpe huyo 385. Kabla sijakutolea andiko, kwanza ninakuelezea vizuri kabisa.
385.
Ndio.
Inasema hivi, kila nafsi itaonja mauti.
Ndio. Unasikia kwanza, kila nafsi itaonja mauti. Every soul shall taste death. Everybody will die. Kila mtu lazima atakufa. Ndio.
Inasema bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama.
Mpe maiki.
Ana
Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama watu watapewa ujira wao.
ujira wao.
Mpe maiki. Ujira yani yale wameyafanya yani.
Inasema na aliyewekwa mbali na moto
Ndio. Aliyewekwa mbali na moto
na akaingizwa peponi, basi amefuzu, amefaulu kweli kweli.
akaingizwa peponi. Ndio.
Inasema na maisha ya dunia hii si kitu ila ni starehe idanganyayo watu.
Mpe maiki.
Ana
Kwa hivyo wewe ukiingia peponi wewe umefaulu. Unaona ndugu yangu?
Naam.
Sasa utaingia peponi namna gani? Lazima Mwenyezi Mungu aangalie kwa mizani vile umetoa hiyo mizani yako ikiwa mzito. Yaani wewe kama umefanya amali nzuri na ile madhambi kidogo umefanya, Mwenyezi ukatubu, Mwenyezi Mungu akusamea. Sasa mizani yako ikiwa nzito wewe kwa ile amali umefanya, ile matendo yako ndiyo itakaye kuokoa wewe.
Lakini kuna kitu nataka naongea tayari hapa.
Ongea.
Kulingana na sisi, mimi nikiwa Mkristo, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima.
Sikatai bwana, unaitwa nani? Chalo.
Alfred Chalo.
Alfred Chalo. Unajua kwa Biblia kuna maandiko ya Yesu mengi sana ambaye ameyafundisha. Wewe unafuata mafundisho ya Yesu?
Tunafuata.
Yesu anasema lazima ufanye matendo mazuri wewe, sio kuamini ya kwamba yeye ni njia ndio inakupeleka peponi. Anakuambia wewe Mkristo lazima ufanye mema ili upate uzima wa milele. Unajua hivyo ama hujajua?
Hebu tusomee
Nakwambia hivi, wewe umesema ya kwamba nyinyi hamwamini mambo ya kutenda tenda. Ati wewe ukiamini Yesu ni njia na uzima, basi utakwenda wapi?
njia, kweli na uzima.
Utakwenda wapi?
Utaenda mbinguni kwa Baba.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Ni Yesu Kristo.
Mpe huyo usikie. Hakuna mambo ya shortcut kwa mbinguni. There is no shortcut to heaven, my friend. Matthew chapter 19 verse 6, 16. Simple andiko hiyo.
Mami. Mathayo
Waxuu sheegay maskaxda ayna inta ku hayna oo u bixinayna. Macnaha kaniisada been loo sheegaa wax leeyahay camal ma laha kulaha. Isku rumeeya Nabi Ciisa dhiigiisii baaltii baa dambigiisa idin dhaqi, yani dhiigga Nabi Ciisa ayaa dambigooda dhaqay leeyahay, bas waa iska xisan camal ma laha kulaha. Beenadu waxaa weeyaan Nabi Ciisa idin basheega qaaday وعمل كان سمين كل واحد متنس Nabi Ciisa sababtiina dhintay marka dambi ma lihiin, saasaa loo sheegaa kaniisada maadariga saasa dhaha dambi ma laha ayaga. Maxay Nabi Ciisa ayaa u dhintay kulaha. Inna lillahi wa qalbihi soo maandiko.
wa ina ilaihi rajiun. Inasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Rudia tena asikie.
Inasema, Mwalimu mwema, nitende jambo gani njema ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mpe maiki.
Anayo.
Pastor Talo, kuna mtu alimuuliza Yesu afanye tendo gani jema ili apate kurithi nini?
Naam, uzima wa milele.
Kwa hivyo ili mtu arithi uzima milele lazima afanye nini?
Yaani anauliza ndio afanye nini njema nirithi uzima wa milele.
Kwa hivyo ili arithi uzima milele anatakana afanye tendo gani? Aturudia tena.
Sasa Yesu hapo chini ndio anaelezea.
Rudia tena.
Wacha Yesu aelezea hapo chini. Wacha kuongea kwa hiyo tu.
Wewe usikatae. Basi angalia, kwani mimi nimetoa andiko. Yaani unajifanya mjanja, unajua kuliko mimi. Hata pale chini mimi najua inasema nini. Endelea na andiko.
Inasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Akamuuliza kwanza, a good teacher, what can I do to inherit eternal life? Ndio?
nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Usifikiri tumekuja hapa kubatisha. We have not come here, my friend, to joke. We have not come here for joking. We are not joking here.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Ndio?
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Mpe maiki.
Anayo.
Yesu alimwambia akitaka kuingia uzima milele ashike nini?
Amri
Amri. Unajua sio amri?
nazijua zote zikiwa 10.
Sijakuuliza 10. Hapa ijaandikwa 10. Amesema tuzishike
Amri na amri kuu ni kumpenda Mungu na moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote.
Amri iliyo kuu ya kwanza ni ipi kwanza? Yesu amefundisha amri ya kwanza. The first commandment.
Mpende Mungu.
The first commandment.
Love the Lord your God with all your heart, soul, mind and strength.
Hapana, you're wrong. No. Hapana.
And the second is like the same, love your neighbor as yourself.
Hapana. You are wrong. It is not like.
Unauliza the Ten Commandments.
Ngoja kidogo nakuuliza amri iliyo kuu ni ipi?
Si ndio hiyo nimekuambia?
Gani?
Of love.
Hakuna kitu kama hiyo.
Loving God and loving your neighbor.
Hiyo ni yako. Go and read Bible well, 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 my friend. Wewe usome vizuri Biblia. You don't know what you are talking about. You don't know what you are saying. Mpa hiyo microphone. 12:28 Marko, wacha tumfundishe. Ati love yourself, as love your neighbor. Hiyo sio amri iliyo kuu. Mimi nimekuuliza amri ya kwanza ni ipi? Sasa nyie msomi Biblia mnaimba tu mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mpaka chini atawale, mbele mbele atawale. Mnaimba tu, mnasoma Biblia, alafu nasikia hallelujah. The Bible says in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. Hallelujah. Somebody say, praise the Lord. Somebody say amen. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah.
Unajua, wakati mmoja nilikuwa nikaenda Mombasa, nilikuwa na gari yangu, nikafika Mtito wa Ndei. Unajua, wakati nilifika Mtito wa Ndei, I fell asleep, nilikuwa nimelala usingizi. Mimi nilikuwa naendesha gari lakini nimelala usingizi. Baada ya masaa chache nikajikuta Mtito wa Ndei, nikajikuta kiwanja ya Mombasa pale, ninahubiri Nyali, ninahubiri nini? Injili ya Yesu. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Unajua nani aliendesha gari? Ni Yesu. Mimi nilikuwa nimelala usingizi. Haleluya.
Hatari,
Sema haleluya, amen. Pastor anaongea mambo ya kichwa, anasema ati alilala usingizi na alikuwa kwa steering. Wewe yaani uko kwa steering, sio ni hiyo ni hadithi ya kizee, mnadanganya Wakristo, sio Muislamu. Usiambie Waislamu namna hiyo. Ndio waambie Wakristo ati Yesu aliendesha gari. From salvation to the driver.
hatari.
Hata hana driver license. Sasa hiyo ndio mambo ya kichwa. Wewe unaniambia ati amri iliyo kuu ni kupenda jirani yako kama nafsi yako. Sio hivyo. Soma andiko ni fupi.
Aya inasema hivi, Marko ni 12:28 inasema, na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza?
Ndio. Ehe. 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 Eh. Eh. Unasikia, katika amri zote ipi iliyo kwanza? Yesu anauliza, ndio.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Mpe maiki kufanya juu hapo.
Anayo
Amri iliyo kuu ni kumjua Mungu ni ngapi?
Sio hiyo, soma hapo chini tusikie amri.
Waislamu takbir. Anapiga Yesu. Mpe huyo maiki.
Soma tusikie amri sasa.
Mpe maiki.
Au haijasoma amri.
Anapiga Yesu. Chukua maiki.
Haijasoma amri, asome amri sasa.
Msomaji, chukua maiki, unajua.
ninayo mwalimu wangu niko
Mwalimu huyo anapinga Yesu. Yaani Yesu ndio anajibu, anasema amri ya kwanza, the Lord your God, the Lord is one. Hiyo anasema sio hiyo. Inna lillahi. Yaani lazima uwe Mkristo ndio upinge Yesu. Lazima ili upinge Yesu lazima uwe Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo kama wewe unapenda Yesu. 10:31 yote Yesu alisema vizuri. 10:32 Mathayo chapter 10:32 Mathayo.
10:32 Mathayo
Ili uwe Mkristo mzuri lazima upinge Yesu. Huwezi kuwa Mkristo kama upinge Yesu, ndio?
inasema basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu,
Ukimkiri wewe mbele ya watu Yesu kama hapa hivi, ndio?
nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
Maliza.
Inasema bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Kama huyu anamkana Yesu kabisa, anakataa amri hiyo ya Yesu amefundisha, anakataa, ndio?
inasema nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Takbir Islam.
Allahu akbar.
Ye, mpatie mic. Pastor, ngoja usiongee kwanza.
Sasa hata haukusoma sheria yenyewe.
Usiongee. Usiongee.
Sheria yenyewe haukusoma, na sasa unasema nakataa Yesu.
Sasa mimi sikusoma shule, wewe umeenda shule, si ndio?
Haukusoma sheria yenyewe na unasema nakataa Yesu.
Sawa, nimekubali mimi sijasoma.
Mimi sijakataa Yesu.
I know nothing. I want to
Mimi sijakataa Yesu tafadhali.
Unakataa Yesu?
Ndio maana nasema haukusoma sheria vile nasema.
Haya, mpe huyo. Mwalimu.
Wasome sheria yote tusikie.
Sawa. Anasema hajakataa nani? Hebu kama wewe ni Mkristo inua mkono juu.
Hajakataa Yesu.
Hapo ndio naingia foki sasa. Hebu kama wewe ni Mkristo inua mkono juu. Ukuwe mshahidi hapo. Kama wewe ni Mkristo inua tu mkono yako juu. Huyo anasema hajakataa nani?
Ati hajakataa Yesu.
Anasema hajakataa nani?
Ati Yesu.
Sikia sasa. Mwalimu, soma kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16.
Sikieni Wakristo sasa. Hii utaruka tena saa hii. Ni mjanja kwa midomo hao watu wanajisifu sana kwa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu Mwokozi wetu. Haleluya. Lakini ikifika kwa maandiko anaruka. Lakini kwa midomo Mkristo mambo ya Yesu kwa midomo hutamweza.
Kabisa.
Atakwambia napenda Yesu, nalala na Yesu, wewe inna lillahi.
Haina ile
Ati natembea na Yesu, wewe sema kani mfeo umekosa, unasema unatembea na Yesu. Ati nalala na Yesu, kwani unalala na Yesu wewe? Hawa watu kwa midomo, Wakristo kwa midomo kwa Yesu hutawaweza, lakini ukitaka kumweza Mkristo, toa andiko tu utamweza.
kabisa.
Soma andiko.
Aya inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inaingia Ndio. Kama mpe maiki Bwana Chalo. Bwana Chalo, tunaambiwa desturi ya Yesu, his custom, kawaida yake alikuwa anaingia wapi?
Na kuna kitu nakuuliza wewe.
Unasikia? Si unaona? Waislamu takbir.
Haujasoma
Si unaona sasa?
bado, haujasoma ile sheria nilikuwa nakuambia.
Kabla ya sheria kwanza ujua hii.
Umeruka sasa. Umeruka.
Mpe maiki.
Tafadhali. Soma sheria vile inafuatana tujue sheria.
Mpe maiki.
Tunataka kujua sheria vile inasema.
Unaona Wakristo vile ni wajanja. Ili uwe Mkristo mzuri mjanja, Lazima ukatae maneno ya Yesu.
Sana.
Hata kumkalia hiyo sheria ataruka tena saa hii. Ataruka tu, atageuka. Hawa wanageuka ni Wakristo. Yaani Mkristo Yesu anamtambua kabisa. 24:24 Mathayo. Yesu anawatambua hawa. Wale alijua watatokea watu kama hawa. Watadai hao ni wa Yesu. Ati wa Yesu ni mwende mwanako. Haleluya. Nidamokire Yesu ne mwathani wakwa. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tigai kwaria ũhoro ũcio. Tigai. Akora namo. Takbir Islam.
Allahu Akbar.
Soma andiko mwalimu nishike.
Aya, nasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mpe maiki tano. Yesu alitabiri, alijua. Alisema atatokea nini?
Mimi sio Mkristo wa uongo.
Takbir! Waislamu takbir!
Mimi sio Mkristo wa uongo.
Wewe ni wa kweli.
Sikiza.
Wewe ni wa kweli.
Sikiza, mimi ni wa kweli.
Sasa toa andiko, ngoja kidogo, ngoja.
Nimesema
Uko na andiko, ngoja. Uko na andiko ya kwamba kuna Wakristo wa kweli kwa Biblia kama wewe uko nayo ili tukuamini. Sababu hatuwezi amini mdomo wako kama ni mdomo kwa
kuna Wakristo wa kweli by the way.
Andiko
Na kuna wafuasi wa Yesu wa kweli.
proof, evidence. Can you give me evidence?
Mitume wote ni manabii wa kweli. Mimi ni nabii wa kweli nashuhudia Yesu in 21st century.
Kwa hivyo hauna andiko, unajitetea tu kwa midomo, sio?
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Mpe huyo, mpe huyo.
Marko mahali tulikuwa chapter 12 tusomewe sheria.
Haya, mpe mic. Mpe mic.
Marko 12 tusomewe sheria tafadhali.
Wote washakuelewa. Chukua mic msomaji, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mweleweni tu, ukiona naongea sana ndiko hana.
Ameishiwa
Lakini kwa midomo Mkristo hutamweza. Haleluya, nimeokoka. Yesu ameniokoa. Alinitokea usiku. Jana usiku nilikuwa nimelala. Yesu alinitokea ndoto. Wewe. Kuna mambo mingi hawa ati Yesu alimtokea. Uliona Yesu wapi?
hatari
Yaani Mkristo lazima aongee mambo ya kichwa ndio aaminiwe, lakini andiko hapana. Kwa hivyo Ukristo imetengenezwa na ujanja ujanja, lazima udanganye watu hapa. Yaani ugeuze sauti, unyonge sauti. Haleluya, unajua siku moja wewe kwa bibi yako, hata ukienda kumwambia bibi yako nataka uniletee chai, si atakimbia.
sana.
Hiyo ni lugha ya kazi. Wakristo wachane ujanja. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hebu nishike Waislamu, najua. Waislamu, hebu wewe umesema hawako Waislamu.
Ndio.
Kabla sisi tukuonyeshe kwamba walikuwa Waislamu, wewe tusaidie hawa kina Daudi walikuwa dini gani, kisha baadaye sisi tukupatie kwamba walikuwa dini gani.
Ndio.
Wewe tusaidie. Haya basi. Tusaidie walikuwa dini gani?
Kwanza tunaona ya kwamba ndio salama basi.
Daudi. Kwanza habari gani? Hapo nani hajauliza swali jameni? Wewe umeuliza, umeongea na huyu na nani? Eh? Hebu patie huyu wa mwisho. Wewe mbona unapenda mic? Hii mic inaleta kansa. Usipende mic sana. Na ukitoka hapo umezungumza, unaenda nyumbani unakunywa maziwa unakuwa fresh. Mwisho ulikunywa maziwa lini? Hata miezi 3 najua hujaonja maziwa. Tangu utoke maziwa ya Nyayo, ushaikunywa, ushatoa pesa kununua maziwa? Lakini wewe ni kijana mdogo, wewe sio wakati wa maziwa ya Nyayo. Sisi tuulize, tulikuwa tunaenda shule kwa sababu ya maziwa. Siku ile maziwa ikuja, hatuendi hiyo shule. Naambia mwalimu shauri yake asome peke yake. Haya, rafiki yangu habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Willis.
Mkristo.
Mimi kusema kweli, mimi si Mkristo wala mimi si Muislamu.
Sasa tutatumia kitabu gani?
Mimi ni kafiri, lakini ngoja kidogo nimalize.
Ngoja kidogo. Hebu ngoja, umezungumza maneno mzito. Wewe ni nani?
Mimi si Muislamu, mimi si Mkristo.
Na wewe sio? Wewe ni nani?
Kwa kuwa Wakristo wanaita mimi kafiri.
Wewe ni kafiri.
Yeah?
Huyu mbona na maneno mazito hivi?
Swali langu liko hapa.
Hebu uliza hiyo swali.
Mimi kwanza huwa sipendi Wakristo kwa kuwa wengi wao huwa wanatumia manabii wa uongo. Na wengi wao huwa wanatudanganya kwa matelevisheni, ukora mingi.
Ndio.
Hiyo ni ukweli, kwa matelevisheni wanadanganya, oh, tuma pesa, tuma pesa, nimeongea na Mungu, Mungu amesema nafanya hii, nafanya hii Yesu. Na hizo zote tunajua ni uongo.
Nani wanasemanga Wakristo?
Wanajiita maprofet, wako wengi matelevisheni unaona.
Na wanatumiangwa?
Hizo ni yao kati yao na Mwenyezi Mungu, sisi tuwezi jua, lakini kwangu mimi hujua ni uongo.
Kama wanatumia sherehe, acha hiyo pesa ikuliwe tu, kwani kuna shida gani?
Swali langu ni
Wewe ushaituma pesa yako?
Mbona niibiwe bure na najua nani na Mungu?
Wacha wale waibiwe. Sawa.
Swali langu liko hivi.
Swali.
Nyakati ingine nisoma Biblia
Sasa wewe kafiri unasomea nini Biblia?
ili nijue kuhusu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliniumba.
Haya, ukapaa Biblia inasemaje?
Biblia iliniambia ya kuwa kuna vyakula ambavyo sisi kama binadamu hatupaswi kukula.
Ndio. Aha.
Yalikuwa katika sheria ya Musa.
Asante.
Chakula hizi ni kama sungura,
Kama sungura.
nguruwe,
Aha.
sungura, nguruwe.
Aha.
Kwa Uislamu, swali langu laenda hivi: kwa Uislamu waruhusiwa kula chakula kama hizi?
Ndio. Ngoja, we kafiri, kwa nini umekubali ile verse ukachagua kusoma Biblia? Kwa nini ukusoma Qur'ani na unatafuta ukweli? Mbona unabagua vitabu?
Yangu iko hivi, mimi mwenyewe,
We ngoja kidogo, unajua kuna vile mimi nakuona. Inakuwaje we kafiri usome Biblia ukubali hiyo verse ukuje uulize Muislamu swali? Kwa nini wewe, na nikukuuliza kwa nini unasema unatafuta ukweli? Kwa nini ukweli hiyo hukuitafuta kwa Qur'ani?
wacha nikupe jibu langu.
Hebu lete hiyo jibu.
Unajua Biblia siku hizi yapatikana kila translation, kila mahali, kila mtu anayo.
Hata Qur'ani ni hivyo.
Lakini Quran mingi mimi hupata imeandikwa na Kiarabu wasielewi.
Hebu msongeshe hiyo hapo na msongeshe baruani tuone hiyo ni lugha gani. Songesha hiyo hapo Farsi, songesha baruani, kama kuna Nasr Hamisi msongeshe, kama kuna Mayunga so weka yote hapo. Alafu atuambie ni lugha gani hizo. Wewe uko na mapendeleo, kwa nini unakimbia tu kuangalia Biblia? Kwa nini wewe hauende kuangalia Qur'ani? Na wewe unasema wewe ni kafiri. Kafiri unatafuta ukweli kila mahali. Unaangalia huku, unaangalia huku, unaona gani sawa unafuata.
Sasa wacha nikujibu. Mimi mwenyewe
Kabla unijibu, hiyo Qur'ani hapo iko kwa lugha gani?
hii ni Kiswahili.
Kwa nini wewe unasema hakuna kwa Kiarabu kumbe iko?
Wacha nikwambie.
Ungekuja kwetu tuulize, je, Qur'ani ya Kiswahili inapatikana? Tukwambie ndio ama la. Sasa ushaiona. Mimi nataka nikupe Qur'ani, unasemaje?
Iko sawa, kama naweza isoma, nikipata nasoma, iko sawa, nipe.
Ukipata utasoma.
Nasoma nielewe, nijue ndani, nijue nichague dini gani niingie mie.
Haya, subiri kesho nakuletea Kizungu. So umesoma Kizungu?
Nimesoma.
Haya, ndakuletea moja ya Kizungu. Kae usome vizuri, uache ubaguzi. Sawa eh? Sasa tunarudi kwa swali lako. Hiyo Biblia inasema kwamba kuna wanyama walikuwa hawafai kuliwa, sio?
Ndio.
Ukataka kujua kwa Uislamu kama inaruhusu ama hapana.
Ndio.
Sasa wale wanyama waliokatazwa kule kwa Biblia walikuwa wanyama gani?
Kama sungura, nguruwe,
Sungura, nguruwe.
ndege aina zingine za ndege.
Nguruwe Biblia ilikataza, iliruhusu?
Biblia ilikataza nguruwe.
Imekataza eh?
Ndio.
Haya, mpatie ni kuonesha Qur'ani. 5:90 Qur'ani, twende.
590 Qur'ani inasema bismillahi rahmani rahim. Kizungu
Eh? Soma Kiswahili. Kweli iko katika 5:90?
590, bismillahi rahmani rahim.
Hapana, iko hapo. Nenda 5:3.
53.
5:3. Maana ile 5:90 ni kwenye ni pombe. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Kwa hiyo pale khinzira ipo. 5:3 Qur'an.
Bismillahi rahmani rahim.
Twende.
Mmeharamishiwa nyamafu na damu.
Unaona, tunaambiwa kwamba zile vitu ambayo Mungu ameharamisha. Kwanza ameharamisha nyamafu. Nyamafu bi maana mzoga, yaani kitu chochote ambacho kimekufa peke yake, ima kwa ugonjwa, ima kimeanguka kikafa. Unaona, hii inaitwa mzoga, ima kwa ugonjwa ama nini, hiyo ni mzoga. Mungu amekataza kula mzoga. Pili, Mungu amekataza kula damu. Na ukisoma katika Biblia hiyo 9:3, Mungu amekataza damu. Hebu nisomee Mwanzo 9:3, Qur'ani weka mark, usifunge.
Mwanzo 9:3 inasema.
9:3 Mwanzo. Naam.
Kila kiendacho kilicho hai
Kila kiendacho kilicho hai.
kitakuwa chakula chenu,
Sasa Mungu anasema kwamba kitakuwa chakula chenu pale baada ya kina Nuhu kutoka. Twende
kama nilivyowapa mboga za majani,
twende, mboga za majani Mungu anasema hiyo halali.
kadhalika na wapeni hivi vyote,
Kadhalika Mungu anasema hivi vyote anatupa,
bali nyama
bali unaona sasa Mungu anafafanua nyama
pamoja na uhai,
Unaona hiyo nyama ikichanganyika na uhai, yaani unaona ile nyama kama itachanganyikana na damu, ama damu ikakuwa kando ikawa ni nyingi, twende
yaani damu yake, msile.
Mungu amekataza usile. Kwa hiyo katika Qur'ani Mungu anasema mzoga usile, akasema na damu usile, na Biblia pia anasema na damu usile. Twende
Qur'ani, Biblia, mmeharamishiwa nyamafu
Qur'ani. Aha, usianze, ungekuwa unaendelea.
na nyama ya nguruwe.
Mpe huyo. Na Mungu ameharamisha nini nyingine rafiki yangu?
Sungura,
Tunaenda na Qur'ani, wacha kuruka kwa kichwa. Na Mungu ameharamisha nini nyingine?
nyama ya nguruwe,
Na Biblia imeharamisha nini?
nguruwe.
Basi hatuli nyama ya nguruwe na kule kumekatazwa. Damu hatuli na kule kumekatazwa. Na yale yote ambayo Mungu amekataza, mbwa na paka hatuli na kule pia imekatazwa. Swali lingine. Nani huyu anachukua mic? Kama unataka mic keti, hebu peleka pale kiti. Naona kuna mtu hapo. Rafiki yangu umemaliza swali? Hebu mpe huyo mic. Usimnyang'anye. Huyo tu alikuwa anauliza. Keti. Wewe keti. Wewe hapo unaamua, wewe ni mgeni wangu. Hakuna mtu atakuamsha mpaka mimi nikuamshe. Sawa? Mpaka utosheke na mpaka uridhike. Sasa ukisharidhika, kama mtu atataka kuketi ndio hapo anaketi. Lakini usiamke kabla nimekupa mimi nini? Ruhusa. Sasa chukua mic. Sasa rafiki yangu, pale imekatazwa na huku imefanywa nini?
Imekatazwa.
Sasa wewe ambaye unasema kwamba wewe ni kafiri, sawa? Unaamini kama kuna kwamba kila mtu atakufa ama hauamini?
Mimi mwenyewe najua kila mtu atakufa.
Hapo hapo. Je, baada ya kufa unaamini kuna maisha mengine ama hauamini?
Kama mimi mwenyewe siamini kama kuna maisha mengine baada ya kufa.
Kwa hiyo ukifa ni kama kuku tu kwa moto, yaani ndio kila kitu imeisha.
Hivyo ndio naamini, kwa sababu wengi wa watu huwa wanatudanganya.
Hebu nikuulize, wewe umezaliwa labda mwaka gani? Mwaka wa 60 ama 50 ama 70?
70 hapo.
Masabini hapo. Wewe miaka ya 60 ulikuwa wapi?
Kabla hapo siwezi jua, bado sikuwa nimeumbwa mimi.
Hauko umeumbwa. Kwa hiyo unajua kuna muumbaji.
Ndiyo najua kuna muumbaji, ndio maana natafuta ukweli.
Huyo muumbaji ambaye alikuumba na haukukua, wewe unaona atashindwa kukurudisha?
Hawezi shindwa akiamua.
Unaona eh? Kwa hiyo wewe ujue kwamba aliyekuumba mwanzo haupo, sasa upo, hata ukifa atakuumba tena, atakurudisha na kuhukumu. Ushanipata?
Nimekupata.
Kwa hiyo wewe kusema kwamba mimi kafiri ni hatari, rafiki yangu. Lazima utafute huyu aliyekuumba. Wewe nikuulize, umekuja hapa Eastleigh sio?
Ndio.
Umekujaje?
Nilikuwa nimekuja kazi, nikapita nikapata watu wamekusanyika, nikaamua kusikiliza.
Unaishi wapi?
Naishi mtaa wa Baba Dogo.
Umekuja mpaka Eastleigh mguu na utarudi mguu.
Ndio. Ndio.
Nyumbani ushagoni wapi?
Siaya.
Ukitaka kwenda Siaya pia unaenda mguu.
Lazima nipande gari, huko ni mbali.
Kwa nini upande gari?
Kwa sababu ya ni mbali, hauwezi fika mguu ukitembea.
Wewe unaonaje leo mtu kutoka Siaya aje Nairobi? Sawa? Akwambie kwamba nimepanda basi kuja kukutembelea.
Ndio.
Lakini pale katika basi haikuwa na dereva, basi imejipeleka mpaka Nairobi. Utamwamini?
Siwezi muamini.
Sasa wewe ambaye unasema ni kafiri, hii maisha yako unaonaje? Inajiendesha ama kuna ule anakuendeshea maisha?
Swali gumu hilo.
Si gumu.
Manake itakuwa gumu kama wewe unaweza amini kwamba Siaya kumetoka gari bila dereva mpaka Nairobi na mtu wako akafika hapa bila dereva. Lakini pia hivyo hivyo, kama ni nyepesi kukubali kwamba haiwezekani, na pia iwe nyepesi kwako kukubali kwamba ile hewa ambayo unapumua kuna yule ambaye anakupa. Hapo ina make sense, I make sense.
Ina make sense, lakini wacha nikwambie.
Kabla ya lakini, huyo anayekupa sasa hiyo pumzi unafikiri ni nani?
Najua ni Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa kama wewe unajua ni Mungu, wewe unaingilia wapi katika ukafiri? Maanake kafiri anapinga hakuna nani, hakuna Mungu, ni mkanushaji. Wewe unaamini, unajua kwamba ni Mungu, sio?
Najua yuko.
Huyo Mungu ni wangapi unavyojua wewe?
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Asante. Huyo Mungu mmoja ana mtoto.
Kulingana na mimi jinsi nimeangalia, Mwenyezi Mungu ni mmoja na hawezi kuwa na mtoto, ni mmoja.
Waislamu takbir. Wewe sio kafiri. Anayesema kwamba Mungu ana mtoto ni kafiri. Wewe tu ni ile uelekeo ndio haujapata sawa sawa. Anayekuita kafiri, yeye akikuonesha kidole kwamba wewe ni kafiri, jua kwamba vidole nne zinaelekea kwake kwamba yeye ndio kafiri mkubwa. Shampata vizuri? Kwa ile imani tu kuamini kwamba Mungu ni mmoja na hana mtoto, wewe uko katika imani sahihi.
Nimekupata.
Shampata vizuri?
Nimekupata.
Ima tu ni moja tu kwamba maelekezo labda ndio haujapata vizuri. Jina unaitwa nani?
Naitwa Willis.
Ushawaenda kanisa?
Labda nikiwa mtoto nikienda na mamangu, lakini tangu nikuwe mkubwa mimi na kanisa kidogo tupatani.
Hampatani. Mpatie huyo kidogo. 11:17 Wakorintho wa kwanza. Huyu na kanisa hawapatani. Huyu tuseme tu ni